Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Ndugu waandishi wa habari, hapa tuko makao makuu ya Smart Generation, na watu wengi wamekuwa wakiuliza Smart Generation ni nini? Kwa lugha rahisi, Smart Generation tunasema ni jukwaa la kunoa kisu ukale nyama. Hiyo ndio kama mission yetu, lakini vision yetu ni kuona taifa ambalo vijana wamenoa visu vyao wako tayari kula nyama. Kunoa kisu kuna maana gani? Kuna maana kwamba tunatazamia kutengeneza vijana ambao wanajua kufikiri vizuri, wako tayari kubeba majukumu, yani kuwa responsible, wako tayari kuwa na positive lifestyle kwa maana ya kutunza afya na kufanya maamuzi bora ya maisha yao kila siku. Lakini sehemu ya mwisho, wajitengenezee uwezo wa kizalishaji katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tunaposema noa kisu ukale nyama, hicho ndo tunachokimaanisha. Kijana ambaye amenoa kisu ni kijana ambaye anaweza kufikiri vizuri, anakuwa na positive lifestyle, anatunza afya yake, lakini pia ametengeneza uwezo wake katika kuzalisha. So hiyo ndo Smart Generation. Lakini sisi tuna focus katika maeneo manne. Eneo la kwanza tunasema ni ubunifu na ujasiriamali, innovation and entrepreneurship. Eneo la pili tunasema ni afya and lifestyle. Eneo la tatu tunasema ni uongozi na uraia, yani leadership and civic education. Na eneo la mwisho kabisa ni la mabinti, ambao tuna mabinti ambao wana bale na wale ambao wanakaribia tuseme kuwa watu wazima. Tunafanyaje kazi? Tunafanya kazi katika, tunatumia tools tatu. Tuna mentorship program, alafu tuna coalition na tuna project. Kwa hiyo ninaposema mentorship program, kwa wale ambao wanatufuatilia wameshaona kwamba sasa hivi tuna mentorship ya vijana ambao wanataka kuwa wafanyabiashara. Tunakutanisha na wafanyabiashara wakubwa kama mmeona, tumekuwa na mfanyabiashara kama Joseph Kusaga, tumekuwa na Dr. Derrick, tumekuwa na Shishi kwa watu wa chini, na tumekuwa na kijana ambaye sasa hivi anasemekana kwa kama ndo next billionaire wa Tanzania. Lakini kwa upande wa miradi leo ndo maana tuko na Nandy. Tuna mradi unaitwa Sitetereki, nitauelezea vizuri, na Nandy ndo anakuwa balozi wetu mkubwa. Lakini kwa upande wa coalition, sisi kama Smart Generation tunafanya kazi na taasisi za vijana za ndani na nje ya nchi. Tunafanya kazi na balozi za nchi mbalimbali. Kwa mfano mradi wa Sitetereki tunafanya na USAID kupitia mradi wao mkubwa ambao unaitwa Tulonge Afya. Kwa hiyo hii ni moja ya jukwaa lao katika mradi wa Tulonge Afya. Kwa hiyo katika mradi wa Tulonge Afya kuna jukwaa la Sitetereki ambalo ndo tunamtambulisha Nandy kama balozi. Lakini pia kwa hiyo nimesema tunafanya miradi, so huo ndo mradi. Na katika eneo la huu mradi tunafanya mradi wa afya, lakini pia tunaingiza vitabu 50,000 kutoka kwa partners wetu wa Uingereza. Tuna partner wa South Africa na tuna partner wa Rwanda na tuna partner wengine wako New York. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndo Smart Generation. Kwa lugha rahisi kabisa unasema ni jukwaa la kunoa kisu ukale nyama. Kwa hiyo kwa huu mradi ambao tunamtambulisha Nandy leo unakwenda kwa jina la Sitetereki, Smart Generation ndo chama langu, noa kisu ukale nyama. Kwa hili ni jukwaa la kusaidia vijana wa Tanzania wanoe kisu wakale nyama. Nirudi kwa nini tupo na Nandy kabla sijamkaribisha mwenyewe aongee. Nimesema sisi tunafanya kazi kushirikiana na taasisi, mashirika na balozi. Kwa hiyo leo tuko na Nandy kwa sababu Smart Generation tunashirikiana na USAID kupitia mradi wao wa Tulonge Afya. Katika mradi wao wa Tulonge Afya wana jukwaa lao kubwa laitwa Sitetereki ambalo Nandy anaenda kwa balozi wake. Kwa hiyo Smart Generation tunaungana na tunafanya kazi na USAID kupitia mradi wa Tulonge Afya na katika jukwaa la Sitetereki. Huu ni mradi wa afya ambao umejikita katika maeneo makubwa matatu: matumizi ya kondom, afya ya uzazi, pamoja na family planning. Kwa hiyo tuna kondom, tuna afya ya uzazi Na tuna family planning. Sasa kwa nini Nandy? Sisi kama Smart Generation tumemtazama Nandy kama ni msichana ambaye ana sifa ya kutokutetereka. Yaani hatetereki. Na kwa namna ambavyo sisi tunaelewa, nafikiri mwenyewe atakuja kuelezea, African Princess ni msichana ambaye hatetereki. Kwa hiyo kama director wa programs kutoka Smart Generation, napenda nimtambulishe kwenu Nandy kama balozi wa jukwaa la Sitetereki, ambao ni mradi mkubwa unaofanywa na USAID. USAID ni shirika la misaada la Kimarekani. Mradi wenyewe kwa upana wake unaitwa Tulonge Afya, lakini jukwaa linaitwa Sitetereki Najifunza Kila Hatua. Ni mradi ambao umejikita katika maeneo matatu kama nilivyosema, kuhimiza matumizi ya kondom, kupima HIV pamoja na afya ya uzazi kwa vijana. Na balozi wetu ndo Nandy, na kauli mbiu yetu tunasema kwamba sitetereki, najifunza kila hatua. Of course Nandy amekuwa ni mtu ambaye anajifunza kila hatua. Kwa hiyo kwa wale ambao waliona tangazo, hicho ndio kile ambacho tulipanga kufanya leo. Sisi tuna hii kampeni tunafanya nchi nzima, na ilikuwa tunapoanza ilikuwa twende on ground, lakini kutokana na wote mnafahamu janga la corona hatuwezi. Kwa hiyo tunafanya kupitia digital, tunafanya kupitia sauti, kama watu kama kina Nandy tunaamini sauti zao ni kubwa na zinaweza zikafika mbali, lakini pia tunatumia media. Kwa hiyo scope ni nchi nzima, ni vijana wa nchi nzima, lakini kutokana na situation ya sasa hivi hatuwezi kwenda on ground, ila kwa kutumia faida ya teknolojia tunaamini tunaweza kuwafikia vijana nchi nzima. Kuna watu nimeona wamekuja walichelewa, nafikiri kama mtanipa nafasi naweza nikaelezea kidogo kile ambacho nikieleza mwanzo, ili kama wengine wanaweza kukipata. Jamani, kwa wale ambao walichelewa, tuko Smart Generation makao makuu Mikocheni. Kwa kifupi, Smart Generation sema ni jukwaa la kunoa kisu ukale nyama. Lengo letu ni kuona vijana wa Kitanzania wamenoa visu, wanaweza kula nyama, kwa maana wanaweza kufikia malengo yao. Kunoa kisu na maana kwamba unaweza kufikiri vizuri, unaweza kuwa umejenga uwezo wako kuzalisha kiuchumi, unatunza afya yako na unafanya maamuzi bora katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo sisi tuna maeneo kama manne ambayo tunayafanyia kazi. Tunafanya kazi katika eneo la lifestyle na afya, na ndio maana tuko na Nandy na jukwaa la Sitetereki. Tunafanya mentorship kwa maana ya eneo la ujasiriamali and innovation. Nafikiri mmekuwa mkiona tumekuwa na mentorship program ya wafanyabiashara na mentor vijana ambao wanataka kufanya biashara. Tumekuwa na mtu kama Joseph Kusaga, tumekuwa na Dr. Derrick, tumekuwa na Shishi na tumekuwa na Aaron ambaye anaitwa, nikumbushe, anaitwa yeah, Andrew Mendes. Samahani, watu ni wengi kwa siwezi kukumbuka wote kwa pamoja, lakini darasa linaendelea na mentorship inaendelea. Nafikiri kama baada ya mwezi tunategemea kuwa na graduation kubwa ya kwanza. Tunafanya partnership na mashirika mbalimbali, tunafanya kazi na balozi, tunafanya kazi na taasisi za ndani na nje ya nchi. Tuna wadau wa Uingereza ambao wameshatupatia vitabu 50,000, nafikiri tunatazamia kuviingiza nchini na tutakuwa tunaingiza vitabu kila mwaka. Tunafanya kazi na taasisi za South Africa, Rwanda, London pamoja na Marekani. Kwa leo tupo na Nandy kama balozi wa jukwaa la Sitetereki ambalo nataka kama Nandy alivyoeleza kama African Princess. Mimi kama nilivyomuelewa Nandy amesema kwamba yeye ni bastola lakini juu yake ina cover la bandia. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria ni bastola bandia na kumbe ni bastola ya kweli. Na wamekuwa wakimjaji kwa muonekano wake kama msichana, lakini kiukweli yote aliyosema ameyafanya kwa sababu ya nguvu alionayo. Lakini cha msingi ni kwamba hajatetereka. Kwa hiyo ndio message ambayo nataka tuwafikishie vijana. Tunaamini kila mtu ana ndoto, lakini probably kuna watu hawakuamini, kuna watu hawaamini unaweza, labda historia yako au shule yako au mkoa uliozaliwa vinaweza kukufanya ukatetereka. Lakini Nandy kama African Princess ametuambia usitetereke. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Huu ni mradi wetu wa kwanza mkubwa ambao tunauzindua.
Nafikiri next week kama Mungu akijalia pia tutakuwa tuna mradi mwingine. Lakini Nandy ni balozi wetu, utampata kwenye peji yake kila siku, utampata kwenye peji ya Smart Generation, utampata kwenye peji ya Sitetereki akishare story yake namna ambavyo hajatetereka, lakini pia namna ambavyo anatunza afya yake, kwa maana anajikinga, anapangilia uzazi. Kwa hiyo nakaribisha tuendelee na maswali kama kuna mengine.
So mimi naitwa Danzo kutoka SAMMISAGO.
Okay.
Nitakuwa na maswali mawili.
Sawa.
Kwanza, mimi nimeanza kuisikia Smart Generation kwenye masuala ya biashara zaidi.
Yes.
I think umenitanua wigo zaidi.
Yeah.
But nilikuwa nataka kujua kwa nini mmeamua kuja na Sitetereki sasa hivi. Kuna elimu mnaona inakosekana kwa jamii? Kuna any some sorts of matatizo ambayo mmeona kwamba tukija na hii tunaweza tukayasolve? What's the main target kwenye Sitetereki?
Okay. Nafikiri kama ulivyosikia nilisema kauli mbiu ni kunoa kisu ukale nyama. Sasa afya toka dunia imeanza ni kitu namba moja. Nafikiri nyie wote hapa mko hapa kwa sababu mna afya njema. Kwa hiyo usitetereki, pamoja na kusema kwamba usitetereke, lakini tumekuwa tukiona takwimu sasa hivi vijana wadogo miaka 15 mpaka 24 kwa Tanzania kwa mfano, kwa upande wa HIV ni eneo ambalo maambukizi yanaonekana kuwa makubwa. Umenisoma. Lakini pia tumeona kwamba tumekuwa tunapata mimba za utotoni, lakini pia kwa vijana ambao ni wakubwa tumekuwa na mimba zisizotarajiwa, lakini pia kumekuwepo na ufahamu mdogo kuhusiana na afya ya uzazi. Labda mtu ana changamoto za balehe, ana message anaipata wapi, anaweza kumuona wapi, huduma iko wapi. Kwa hiyo kupitia balozi wetu Nandy na Sitetereki, hayo ndio majibu ambayo yatapatikana kwenye hii kampeni.
Smart Generation ni nini?
Smart Generation simple ni kutaka kuona kwamba vijana wa Kitanzania wamenoa kisu, wanaweza kula nyama, kwa maana ni vijana ambao wanaweza kufikiri vizuri, ni vijana ambao wamejenga uwezo wa kizalishaji, ni vijana ambao wamekubali kuwajibika na ni vijana ambao wanatunza afya zao. Kwa hiyo noa kisu ukale nyama. Sitetereki, Smart Generation ndio chama langu, jiunge na sisi ili unoe kisu ukale nyama.
Kwa wale slow learners ukisema noa kisu.
Hamna kunolewa.